Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hapa nataka tuzungumze kuhusiana na harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka vizuri, tulishaelezea kuhusiana na ratiba ya tukio hili, ambapo kuhusiana na ratiba ya hili tukio bwana, moja kwa moja kulikuwepo kwa mujibu wa ratiba siku ya tarehe 15 ambayo ni leo, yani siku moja tu baada ya siku ya wapendanao Valentine's Day, ni kwamba walikuwa wameweka ratiba yao kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya kutoa mahari. Kwa hiyo which means kwamba Aziz Ki atatoa mahari siku ya leo, na shamra shamra zimeshaanza, wadau mbalimbali wamealikwa. Tukio limeanza kufana kupamba moto, na hata ukipita katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi bwana, kitu ambacho kina trend zaidi ni tukio hilo la Hamisa Mobetto kutolewa mahari na Aziz Ki. Umeona bwana, katika vitu ambavyo sasa hivi vina trend zaidi huko mtandaoni ni hilo tukio la Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Mambo ya mahari au vipi bwana eh? Na video nyingi sana zinaonyesha kitu hicho, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi ni kuhusiana na mahari yenyewe, kwa sababu kwa mujibu wa mahari watu wa karibu kabisa walishatoa hiyo taarifa kwamba swala la mahari bwana ni takriban milioni 30. Hii ni Juma Lokole ndo alivujisha hiyo siri, lakini kwa mujibu wa jinsi ambavyo mambo tunavyoyaona walisema kwamba watatoa milioni 15, 15 zitabaki, lakini kwa balaa au matusi ambayo ameyafanya Aziz Ki amepeleka ng'ombe. Yaani ukiachana na mahari kwenye upande wa fedha, lakini pia vile vile ni kwamba Aziz Ki amepeleka ng'ombe wale wakisukuma wenye mapembe marefu kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline sana huko mitandaoni. Bwana, sio poa, jambo ni zito kweli kweli. Hebu sikiliza kwanza hapa mambo jinsi yalivyokuwa yanaendelea eneo la tukio wakati Hamisa Mobetto anatolewa mahari na ng'ombe ndo anawasili pale uwanjani.
Niko bize naangalia mali ya binti yangu. Hajaolewa na juzuu. Kaolewa na ming'ombe. Hii si mingapi? Hii mingapi?
Yeah, so bwana, tukio ni zito kweli kweli. Unaambiwa kwamba ng'ombe wameingia pale takriban zaidi ya ng'ombe 30, na hiyo ni sehemu tu ya mahali ambayo Aziz Ki anaenda kuiwasilisha juu ya sakata zima au zoezi la kumwoa Hamisa Mobetto. Yeah, so bwana, hii ni kitu ambacho hatujawahi kukiona celebrity yoyote yule akiwa ameolewa kwa mahali ya heshima kiasi hiki.
Hajaolewa na juzuu.
Kiasi kwamba watu mbalimbali huko mitandaoni wanatamba kweli kweli na kuona kwamba haya ni maajabu. Lakini pia vile vile tukio lingine ambalo limemake headline ni tukio la Engineer Hersi ambaye huyu ni rais wa klabu ambayo Aziz Ki anachezea. Tunazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi kama rais wa klabu hiyo, na yeye pia aliwasili eneo hilo. Mwijaku alikuwepo na pamoja na macelebrity wengine wengi. Mama mzazi wa Hamisa Mobetto amekutana na Engineer Hersi uso kwa uso. Pia hiyo ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zimemake headline. Sasa nataka nikupe ripoti kuhusiana na baadhi ya matukio na baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na mambo ambayo yamejitokeza huko katika utoaji wa mahali katika tukio hilo la Hamisa Mobetto. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba bwana, mahari ya Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto imeshaanza kuwasili eneo la tukio, ukiachana na ile milioni 30 ambayo ndio ilitajwa kama mahari rasmi, lakini pia vile vile bwana, kuna maroli mawili ya ng'ombe yameingia uwanjani. Unaambiwa kwamba bwana, mbona ng'ombe wachache? Au kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ndo maana okay, yeah, of course Hamisa Mobetto naye pia ameingia na msafara wa kutisha kwelikweli, marenji na magari mengine ya thamani yalikuwepo yakiwa yamepambwa na plate number imeandikwa kabisa pale mbele Hamisa. Pia vile vile Haji Manara pamoja na mkewe na wenyewe nao pia wamewasili uwanjani. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, semaji la muda wote Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa wamefika kwa ajili ya kushuhudia mahali ya Aziz Ki inavyopokelewa na familia ya Hamisa Mobetto. Umeona bwana eh? Wenyewe wanaita tukio lao hili wanaliita Misa Ki 2025. Mambo hayo bwana, sio jambo dogo. Naweza kusema hivyo tu ni kwa ufupi kabisa, sio jambo dogo kabisa hata kidogo. Mambo ni mazito kweli kweli, na hata Juma Lokole naye pia ameandika, amesema kwamba haya sasa ng'ombe wa Aziz Ki mmewaona wa Mbeya. Kuna mtu ameandika, huyo ni Juma Lokole ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile Eneo hilo bwana limekuwa na sheheni, tunaweza kusema hivyo kwamba sheheni ya celebrity mastar ni wengi kwelikweli ambao wamejitokeza katika event hiyo ya Aziz Ki kutoa mahali. Kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba bwana, mama mzazi wa bibi harusi Hamisa Mobetto, mama Mobeto amefika kwa ajili ya kupokea mahali ya mwanae kutoka kwa Aziz Ki. Lakini pia vile vile hapa kuna peji nyingine hapa wameandika kwamba bwana, mama yake Hamisa Mobetto bwana amenoga mno, amevaa kama mama fulani hivi wakishua kutoka huko Abuja, Nigeria. Kumbe ni mwana mama kutoka hapa hapa mjini Dar es Salaam. Haya, kwa mtu sababu bwana, huku mambo ni kushindana tu. Bwana, hii ndoa sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja kuipiku kwa mwaka huu 2025. Wadau wanakuambia hivyo kwamba ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto bwana ndo tunasema kwamba ni ndo kwanza Februari, lakini inaonekana kwamba ndo itakuwa ndoa ambayo itakuwa kama vile funga mwaka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anadhania kwamba kutakuwa na ndoa nyingine ambayo itahiti kama hii. Tumeona juzi hapa kulikuwa kuna ndoa ya Juma Jux, lakini hii ya Mobeto bwana imekuwa ni balaa, imekuwa ni balaa kweli kweli. Ukachana na hivyo, pia vile vile nataka nikukumbushe tu Haji Manara pamoja na Zailisa ambaye ndo mpenzi wake wamewasili, lakini pia vile vile ex wa Haji Manara ambaye anafahamika kwa jina la Rushaina naye pia bwana aliingia pale eneo la tukio katika hiyo hafla ya utoaji wa mahali kutoka kwa Aziz Ki kwenda kwa familia ya Hamisa Mobetto.
Rushaina, umependeza sana wewe, mashallah.
Rushaina jishewe.
Yeah, so ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hilo tukio la Aziz Ki kuwasilisha ng'ombe malori mawili ya ng'ombe eneo la tukio pale wakati wa kutoa mahali. Okay, kwa mtu amesema kwamba bwana, hivi mnawajua ng'ombe mmoja bei yake ni shilingi ngapi au mnasema tu kwamba hao ni mnawaonaje? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa Hamisa, kwani Hamisa kabila gani jamani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wadada wengi sana sasa hivi watakuwa wanamuonea wivu kweli kweli Hamisa. Kuna mtu amesema kwamba hivi jamani, mnajua thamani ya hao ng'ombe kweli? Unajua, kwa hiyo issue ya jamaa kutoa ng'ombe sio jambo dogo. Haya, kwa mtu anasema bwana, hebu imagine sisi wengine tuliolewa kwa jiko la mkaa tu na sufuria, nyie hii ni kufuru sasa. Of course tunafahamu kwamba kuna wadada wengi tu waga wanaolewa hata kwa msaafu. Kwa mfano kipindi mimi niko primary kuna bidada aliolewa mahali ilikuwa 10,000. Umeona bwana? Ehe, lakini huku kwa Hamisa bwana mambo yamekuwa tofauti, kuna milioni 30 mezani, lakini pia vile vile ng'ombe maroli mawili yameshushwa hapo. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.